TV Online.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala afdhalil haq wa sayyidina al-bashir hikmati nabiyina, ama baad. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chetu bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyo kawaida, leo tumekuja tena mbele yenu kwa ajili ya kuweza kukumbusha, lakini pia kukufundisha katika masuala mazima ya afya. Na leo nimeona kwamba wacha nije na mmea ambao inawezekana kabisa unaujua lakini unaudharau. Na mmea wenyewe si mwingine, nataka nije nao mmea wa mchaichai. Moja ya mimea ambayo ina sifa ya kipekee ni mchaichai. Mchaichai sifa yake ya kwanza ni kunukia, lakini sifa ya pili ni kutibu, kwa sababu wale wengi ambao wanaotumia mchaichai wameona hayo tunayazungumza, kwa sababu tu kwamba watu wanaotumia mchaichai kama kupata ladha ya chai, lakini vile vile kupata harufu nzuri ya chai, lakini wanasahau kwamba kwenye mchaichai kuna mafuta, lakini pia unapata hiyo chai. Kwa hiyo ukija kwenye upande wa mafuta, mchaichai unatoa maajabu makubwa. Mafuta unaweza ukatengeneza mchaichai wenyewe kwa ajili ya kupaka, lakini pia unaweza ukachukua ile mizizi ya mchaichai ukaiosha vizuri ukaweka kwenye mafuta yoyote na ukitumia nayo inakupa mjarabu, inakupa ponyo ya hali ya juu. Sasa tunakuja kwenye mchaichai wenyewe. Kama utakuwa unautengeneza mchaichai ukaukausha vizuri na ukatumia ile maji yake, yani ule unga wake kutumia kwenye maji ya moto, unasaidia sana kuondoa mafuta kwenye mishipa ya damu, lakini vile vile inazuia usipate na tatizo la stroke. Kwa hiyo mchaichai kumbe una sifa nyingi, japokuwa kwamba tunatumia kwenye upande wa chai kupata harufu nzuri, lakini kumbe unaweza ukautumia kwenye upande mwingine wa tiba kwenye kuondoa matatizo mbalimbali kwenye shida. Kwa hiyo ukitumia mchaichai kama tiba itakuondoa kwenye matatizo ya moyo, itakuondoa kwenye matatizo ya pressure, lakini vile vile itakuzuia kupata tatizo la stroke. Lakini vile vile kwenye upande wa majani yenyewe ya mchaichai husaidia sana kurudisha kumbukumbu, na isitoshe vile vile inasaidia kufanya mmeng'enyo wa tumbo vizuri. Maana yake hata kama una shida kutokupata choo vizuri, hebu tumia majani ya mchaichai. Aidha unaweza kutengeneza juisi ya mchaichai na ukitumia pia inasaidia sana kuondoa hali ya gesi kwenye tumbo. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana kabisa ni mpenzi wa mchaichai, usiache kutumia mchaichai kwa sababu ina sifa hizo kubwa. Lakini isitoshe kwa wale ambao wenye kupata maumivu makali kwenye mwili, ukipata mafuta mchaichai ukiwa unapaka mara kwa mara, nayo inasaidia sana kuondoa hayo maumivu. Na kama mwili wako una asili ya scratch scratch, nayo unasaidia sana kufanya ngozi yako iwe laini. Vile vile mchaichai inasaidia kwa wale ambao wenye muono hafifu. Lakini ukienda mbali zaidi, mchaichai unasaidia kwenye swala zima la kusafisha figo na vile vile kuondoa sumu zote ambazo zinazopatikana kwenye mwili. Kwa hiyo mchaichai inasaidia kuondoa sumu mwilini, lakini vile vile inasaidia kusafisha figo na inasaidia vile vile kuregulate mapigo ya moyo, maana yake inaenda kuweka vizuri hali ya moyo wako kwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo na wale ambao wanalima mchaichai na wasi walime zaidi, kwa sababu ni moja ya product ambayo hutoa msaada mkubwa, kwa sababu mchaichai kumbe ni tiba badala ya kutumia kwenye chai peke yake. Kwa hiyo watu watumie mchaichai mara kwa mara kwa ajili ya kuweza kutibu magonjwa mbalimbali kwenye mwili, na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Kwa hiyo dhamira yangu kubwa kuja mbele yako kwa ajili ya kuweza kukumbusha dhidi ya matumizi ya mchaichai, kwa sababu najua wazi kabisa kuna watu wanao michaichai nyumbani lakini hawajui namna ya kuweza kuitumia kwa ajili ya kuweza kuboresha afya yetu kwa ujumla. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Kama una changamoto zozote, basi nipigie simu, namba yangu ni 0745 900 600. Lakini vile vile unaweza ukanipigia, unaweza ukanitafuta kwenye Instagram ama Facebook, andika Mtaalamu Mandai, utapata mafundisho yangu mengi yale ambayo tunakuletea kila siku. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Lakini pia nakusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment ili uweze kupata vitu vingi ambavyo tumeviandaa. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salamu alaikum.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.